Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, karibu sana. Dakika 90 zimetamatika hapa katika dimba la CCM Mkwakwani mkoani Tanga na Simba kuweza kuondoka na goli 3-0. Nikwambia kwamba tutakwenda kuzungumza. Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Ardhi ambayo imewafanya Simba waweze kuondoka na alama tatu muhimu na magoli matatu. Moses Phiri General akiingia kambani mara mbili pamoja na Clatous Chota Chama. Ni hii hapa CCM Mkwakwani hapa mkoani Tanga. Wametoka pale Moshi Ushirika, wameshinda goli 3, wamekuja hapa mkoani Tanga kucheza dhidi ya Coastal Union wa Mangush. Nikwambia kwamba nimekutana na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, Simba Ulaya, mzee wa pasi milioni. Tutakuja hapa kuzungumza naye mawili matatu. Cha kufanya ni kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Kubwa zaidi, naitwa Khamis JR, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, la King of Pemba. Nikwambia kwamba niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Usiache mpaka pale ambapo tutaweka nukta ya neno. Simba Ulaya, mambo vipi?
Bana, mambo fire, mambo moto. Nikiwa kama balozi wa Grand Care, mzee wa pasi milioni, ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports na ni mwanachama wa Simba Sports. Nimefarijika, nimeenjoy. Target yetu nafikiri ilikuwa ni kupata pointi 3, alama 3. Mungu nafikiri ametujalia kwa hichi tulichokipata wana Simba, na leo nimeona mshikamano wa wana Simba, wamekuja wengi, rafiki zangu wale wa Mafinga, Castro Nyangema na jamaa zake wengine wengine wale, hata ukiangalia wale wazee wa Subaru wa Arusha wale, Amos Lasta wa Vijiji Center Arusha, wazee wa Subaru walikuwepo kwa wingi. Tumekuja kwa ajili ya kuisupport timu yetu, tumesupport. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi ametupatia alama 3 nzuri kabisa na pointi zetu 3 safi kabisa, hazina longolongo, hazina babla babla zozote, yani magoli safi, tumeenjoy wana Simba kama ulivyoona kakangu. Ilikuwa tupate goli 5, nafikiri mbili mbili, nafikiri umeziona. Tumepata 3, zinatosha kaka.
Zilikuwa zipigwe goli 5 hapa katika dimba la Mkwakwani.
Yes, zimeonekana katika goli 5, lakini 2 zimekataliwa katika mazingira tata, lakini sio mbaya. Hizo 3 tulizopata hii imetusaidia. Target ni point 3 tumepata kakangu, sio mbaya kakangu.
Mara ya mwisho kuona pira ambalo limepigwa hapa katika dimba la CCM Mkwakwani ni timu ya taifa ya Spain katika kombe la dunia pale nchini Afrika Kusini, na wakaweza kuondoka na ubingwa wa kombe la dunia. Performance hii imeonyeshwa leo na kocha Juma Ramadhani Mgunda katika dimba ambalo amelizoea, katika dimba ambalo ameshacheza. Nini ambacho unaweza kuzungumza kutokana na performance ya leo?
Kipindi cha kwanza kwa kweli tulikuwa tunacheza mpira kama wa kuwadharau tu jamaa zetu. Kipindi cha pili kocha wetu Mgunda nafikiri kuna maelekezo aliyowapa vijana wetu, wakaja tena kivingine kabisa. Matokeo yake tukacheza mpira mmoja mkubwa sana, mpira mkubwa sana. Tukapata matokeo ya point 3 na magoli mazuri, magoli hana tatizo la aina yoyote. Hii ni kutokana na Juma Mgunda Guardiola mnene, jinsi anavyojua Tanga na jinsi anavyojua soka la Kitanzania, jinsi linavyochezwa chezwa. Tumefarijika, tumeenjoy kwa mpira uliochezwa leo kakangu.
Moses Phiri anatia goli 2 na anamfikia yule ambaye alikuwa anamkimbiza kwenye hatua ama katika mbio zile za kuweza kuwania kile kiatu cha dhahabu. Nini ambacho unaweza kukizungumza baada ya performance hii ya Moses Phiri? Je, tunamwona Moses Phiri akiweza kuchukua kiatu cha dhahabu mwishoni mwa msimu?
Moses Phiri kama Moses Phiri wajina tulimleta kwa lengo maalum tu la kuja kutukomboa katika matatizo ya kufunga funga magoli. Leo amekuja, nafikiri umeshaanza kumuona, na Mungu kama atamjalia ataondoka na kiatu mapema mno. Kwa hiyo wana Simba hilo tunalielewa. Unajua ile majina Moses Moses wale wanakuwa kama ni wakombozi kombozi fulani.
Musa,
Ndio maana yake ikaja kwa ajili ya kutukomboa kwenye matatizo ya fuadi fuadi zetu. Nafikiri kama unavyomuona na kufunga goli, anafunga goli anavyotaka yeye. Yaani anaweza kafunga goli hata kama amefumba macho, yani ana uwezo wa kupata matokeo, ndio kama ulivyoona leo kakangu. Moses Phiri ni mchezaji mmoja mzuri, nafikiri tunaona sana sana tu kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu asiwe na injury aina yote. Inshallah najua kabisa ataendelea kufunga magoli mengi na atachukua kiatu cha dhahabu mapema mno tu kakangu.
kwa bahati mbaya Simba imepata kadi nyekundu, Sadio Kanouté, 2 yellow card ambayo imeonyeshwa kadi nyekundu. Pigo hili kama mashabiki wa Simba mmelipokeaje? Mmeshinda, lakini mchezaji wenu muhimu katika eneo la kiungo amepata kadi nyekundu. Nini ambacho unaweza kukizungumza baada ya pigo hili?
Hilo limeuma. Unajua Yero Masai Putin anaeleweka uchezaji wake, ni kwanza kiungo ambaye kwanza acheki na mtu aina yote, anajua wana Simba tunahitaji kitu gani. Imetokea tu bahati mbaya amepata kadi nyekundu ile pale njano ya pili. Somba namwamini Juma Mgunda atajua jinsi ya kuandaa Wachezaji wenye eneo la kiungo, sababu wachezaji wapo wengi, naye mwenyewe tu mwalimu atajua jinsi afanye style ya aina gani, tutaendelea kupata matokeo. Kwa hiyo imeniuma, lakini yote namwachia mwalimu wangu, ndio yeye atajua jinsi ya kuwachezesha wachezaji ambao walikuwepo katika eneo la viungo tu kakangu.
Kuna watu wanatamani kusema ni rahisi hichi ambacho mmefanya, lakini wakikumbuka yale yaliyotokea kule mkoani Mbeya, Mbarali, wala hawawezi kucomment chochote. Je, mtaweza kurejea Dar es Salaam baada ya ushindi huu mnono, ama leo mnaweza kumwagilia moyo tu na kuweza kuenjoy katika mkoa huu wa Tanga?
Target yetu sisi usafiri nilokuja nao mimi leo inabidi lazima tupumzike hapa mkoani Tanga, kesho kwenye saa 4.
Mpige vitu vya gahawa.
Ndio maana yake leo lazima tutulie hapa. Kama mimi asubuhi inabidi niende kwenye ibada, nikishatoka kwenye ibada narudi na wenzangu napumzika kidogo. Saa 4 tunarudi zetu Dar es Salaam pasi na shaka ina yote, tunaenda kuangalia mambo mengine kakangu. Wewe kwa staili kama hiyo unategemea nini? Wana Simba leo wameenjoy, leo wamepiga pira mkonge kakangu.
Hebu niambie leo zimepigwa pasi ngapi pale hapa kati?
Pasi leo hazikuwa nyingi kivile, zile pasi zilikuwa milioni 16 tu kaka.
Milioni ngapi?
Pasi milioni 16 tu.
Usiniambie bwana.
Pasi milioni 16 sio nyingi kivile kakangu, pasi za kawaida tu.
Mpaka watu wamepagawa.
Na yote imetokana na Mgunda. Tanga ndo kwao, Tanga kachezea, Tanga kakulia, yani ameleta ile heshima fulani yani ya kutaka kuwadhalilisha sana, lakini matokeo yake yote kwa yote bila Mgunda imani yake na nini kuwaambia wachezaji wetu watulie tulie, wale walikuwa wanakula hata goli 10 kakaangu.
Goli?
10.
Bwana Simba Ulaya.
Pasi na shaka na yote, sema ndio mazingira tu, waamuzi wetu uwezo kalaumu kivile, ndio uwezo wao pale ulipofikia. Na ndio maana hata kombe la dunia hata umkuti hata mmoja anafagia katika uwanja kakaangu.
Nikushukuru sana Simba Ulaya.
Pamoja pamoja kwa wale ya mwezi njiwa, usidharau bajaji, ndege ikufikishe nyumbani kaka.
Bana, usidharau bajaji, ndege haikufikishi nyumbani. Hayo ndio maneno ya mwisho ya Simba Ulaya, mzee wa pasi milioni. Leo zimepigwa pasi nyingi kweli kweli. Hii nafasi ni ya mashabiki waweze kuzungumza neno moja. Tunasema Simba nguvu moja. Bana, mashabiki, watoto, pigieni hapo. Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Hawaamini macho yao. Macho yao. Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Hawaamini macho yao. Macho yao. Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Hawaamini macho yao.